Dada, tuambie leo naona umekuwa na furaha sana baada ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
Tunafuraha sana wana Simba Sports Club wote. Tunapongeza sana viongozi wetu pamoja na wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa sana. Sisi hatuchomi sindano, sisi tunafanya kazi, tunaonyesha vitu ambavyo tunavyo vya uasilia.
Kwa nini leo Simba imepata goli moja? Wengi wategemea labda Simba ingepata magoli mengi zaidi.
Goli ni moja na goli linahitaji pointi 3. Sisi tumepata pointi 3 tofauti na wenzetu jana. Wameondoka na bila. Sisi tumeonyesha jinsi gani tunapambana na tunahitaji klabu bingwa yani shirikisho msimu huu. Kwa hiyo sisi hapa tumepambana, tumeonyesha jinsi gani wachezaji wetu wana focus, wanahitaji. Sisi hatutumii shisha. Wachezaji wetu wanafanya mazoezi na wanatokea kambini, wanafanya kazi ambayo inahitajika na maelekezo ya mwalimu wamekuwa wachezaji wetu wakiyapambania na kuonyesha jinsi gani mwalimu anafanya kazi nzuri. Ndio.
Leo tumeona golikipa Kamara akidaka penati kwa umaridadi mkubwa. Ulijisikiaje wakati golikipa Kamara akidaka ile penati?
Kamara ni kocha nani, ni kipa mzuri, ni kipa ambaye amekuwa akifanya mazuri toka msimu unaanza wa klabu bingwa, na umeona penalti ameidaka na save nyingi ambazo amezifanya. Kiukweli Simba safari hii tunahitaji shirikisho na tunahitaji NBC tuchukue.
Bingwa mtachukua?
Tunachukua kuanzia shirikisho mpaka NBC msimu huu.
Kuna vigogo kule, kuna Zamalek ambaye ameiva kweli kweli msimu huu.
Shida sio Zamalek. Je, Simba ina wachezaji gani? Unaangalia Simba sasa hivi ina wachezaji ambao wamefocus na wana uchu wa kupambana kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo safari hii wanapambania nembo ya Simba Sports Club tupate matokeo mazuri, na tumeona wanakuwa wanajitihada na kupishana na kuelekezana wakati mipira inakuwa inatoka. Kwa hiyo Simba msimu huu tumezamiria ubaya ubwela.
Mtashinda kweli?
Tunashinda.
Watani wenu wanawatania kwamba goli lenyewe imepata la penati.
Je, la la penalti liko wapi? Watuonyeshe mchezaji wao yupi ambaye anaweza kuletea penalti. Sisi goli la penalti lakini tuna pointi 3. Wao wameondoka na nini jana? Wameondoka na 0, Ibenge akaondoka na 2, Dube 0, Al Ahly 2.
Hongera sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Karibu Kibegi cha Makombe in the house. Tunatamba na tunatamba nao.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?